Good. Peter, nataka tusaidiane. Si unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu akikwambia simama, utasimama.
Ndio.
Akikwambia kaa, utakaa.
Nitaketi ya.
Utaketi pia. Akikwambia ingia msikitini, utaingia.
Ya, nitaingia.
Utaingia, una uhakika?
Ya.
Nataka tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu pole pole tu. Irene, nakupa ruhusa maana naona uko busy kidogo, ama uko sawa, uko tayari kuwa Muislamu?
Irene hana haraka, nasikiza mafundisho.
Peter, kuna aya nataka unisaidie pale.
Pita bado usiondoke, zaidi Imamu anataka kusilimu, ngoja imamu yuko hapa, msubiri tu.
Sawa. Aya, Peter, kaa tu hapo tusaidiane. Peter, Bwana Yesu kuna maneno ananiambia. Unajua mwanamke kawaida lazima aone haya na nini, lakini tayari Irene ameelewa. Peter, nimekuonesha mfano. Sasa kuna kitu Yesu anasema, mwalimu, katika kitabu cha Yohana 14:6 ama ni Luka? Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia,
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba Mpe Peter.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Peter, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ama kwa Mungu mpaka apitie njia ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Very good. Yesu aliposema yeye ni njia, alimaanisha nini? Alale chini tumkanyange ama wewe umeelewa vipi? Peter.
Akusema alale chini umkanyage.
Very good. Alimaanisha nini?
Unapitia kwake.
Unapitia kwake. Unasoma mafundisho yake, unamfuata nani?
Yesu.
Yesu. Very good. Nataka tuangalie katika mafunzo ya Bwana Yesu pole pole, moja baada ya nyingine. Sawa sawa, ndugu yangu Peter.
Ndio.
Very good. Peter, ukiona mtu amevaa mavazi kama haya ama haya, huyo ni wa dini gani?
Muislamu.
Very good. Mwalimu, Luka 3:11. 3:11 kitabu cha Luka.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili ampe yule hana kanzu.
Mpe Peter maiki. Peter, Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Mimi tayari niko nayo, huyu kijana ako nayo, tena si moja. Kijana ananiambia ako na kama sita hivi. Sawa?
Naam.
Mimi niko na pale nne, maana mimi ni mgeni, nimebeba tu chache, sawa?
Naam.
Sasa Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe ule hana nini?
Moja.
Hana moja, sawa?
Ndio.
Mimi nina nne, wewe una ngapi Peter?
Mimi sina.
Hauna hata moja, si ni kweli?
Ndio.
Na ili kama nampenda Bwana Yesu na nataka uzima wa milele, mpaka nikupe kanzu ngapi? Moja. Ngapi Peter?
Moja.
Si ni kweli? Nikikupa kanzu moja Peter, utakuwa umefanya nini? Umemfuata nani?
Yesu.
Ukivaa kanzu leo Peter, tutembee hapa mtaani, watu watasema Peter kutoka leo amekuwa dini gani?
Ya Kiislamu.
Very good. Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Naam.
Atino hapo bado. Takbir. Haya Peter, hilo ni somo la kwanza, sema moja.
Moja.
La pili, Yesu katika ibada zake alikuwa anafanya ibada namna gani? Sawa? Mwalimu, nisomee katika kitabu cha Mathayo 26:39. Msichoke vijana, simama tu hapo.
Wapita andiko la mwisho uende kazi.
Sawa.
26:36 naanzia apate uhondo zaidi.
Haya, soma mwalimu. Naam.
Inasema hivi ndugu Peter, angalia hapa.
Ehe.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani.
Huyo ni Bwana Yesu akaenda pamoja nao. Wacha leo nijifanye kama Bwana Yesu, sawa? Na msiseme Yesu amekuja hapa. Ni mfano tu. Kwa hivyo leo Yesu anasema Yesu akaenda nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Endelea.
Akawaambia wanafunzi wake,
Hawa ndio wanafunzi wangu leo, wanafunzi wa Bwana Yesu. Unaona? Endelea mwalimu.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe. Tutaona Yesu anaenda kuomba wapi. Endelea mwalimu.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Sasa huyu ni Petro leo, na usimuite Petro, huyu si Petro, ni mfano tu. Na wale wana wawili wa Zebedayo. Niko na mwana mmoja wa Zebedayo, bado mmoja. Kimbia kijana. Mwana mwingine wa Zebedayo. So nimechukua wanafunzi watatu. Twende mwalimu.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka moyoni mwake.
Yesu akaanza kuhuzunika, anasikitika. Anahuzunika Bwana Yesu akiangalia wanafunzi wake. Twende mwalimu.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ngoja mwalimu niwaambie wanafunzi wangu, nina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Endelea.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Endelea.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
Akaanguka kifulifuli,
Pita, angalia, Yesu ameenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama utakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo wewe.
Pita, mpe Pita maiki. Pita, haya mafunzo Bwana Yesu katika ibada yake anaweka uso wapi?
Naam. Chini.
Kama kina nani? Pita, kama kina nani? Unacheka.
Waislamu.
Very good. Ina maana Bwana Yesu akimwomba Mungu anaomba Mungu kama kina nani?
Waislamu.
Very good. Tuangalie Yesu katika kumwomba Mungu, ulimwomba Mungu katika nyumba gani? Wewe siku ya Jumapili unaenda wapi?
Kanisani.
Na mimi siku ya Ijumaa na Jumamosi kila siku naingia msikitini. Lakini je, Yesu ulienda wapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Huyu ni Bwana Yesu. Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi kama
kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe Pita. Pita, tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Nikuulize, unajua nini maana ya desturi?
Desturi.
Tabia, si ni kweli? Kwa hivyo tabia ya Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Tabia ya sinagogi.
Mimi naingia msikitini, sawa? Wewe na wewe unaingia wapi?
Kanisani.
Yesu anaingia wapi?
Sinagogi.
Je, Pita, unajua nini maana ya sinagogi?
Juu.
Haujui. Na very good. Mtu kusema hajui ndio nusu ya kujua, si ni kweli Pita?
Ndio.
Sasa Pita, mimi nasema ni gari ya moshi, wewe umesema haujui, lakini kuna kitabu kiko hapo mbele yetu, ama vitabu, kitabu cha Biblia kimeandikwa na watu wameongozwa na Roho wa nani?
Mungu.
Very good. Watu wameongozwa na Roho wa Mungu, ama Roho wa Mungu anaweza kudanganya?
No.
Hawezi kudanganya, si ni kweli Pita?
Ndio.
Hebu tuangalie katika Biblia ukurasa wa 1229 andiko la 4, nini maana ya sinagogi? Wacha Pita asome. Ehe.
Msikiti wa Wayahudi.
Ai, Pita umekosea. Ninasema hivyo.
Ndio.
Hebu soma tena.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Asante sana. Kumbe sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Yesu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Pita, wewe ni mkabila gani? Na sio ukabila tu. Mimi ni Mmeru, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya. Asante sana. Wewe ni Mluya, ukiingia kanisani, Mluya akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Very good. Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asante. Myahudi ni kabila, akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Muislamu.
Akiingia kanisani.
Akiingia kanisani Mkristo ya.
Very good. Myahudi kabila akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Very good. Yesu kabila yake alikuwa ni Myahudi. Siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Very good. Kwa hivyo Yesu akaingia katika sinagogi kama Myahudi. Na sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti.
Ni msikiti, si kweli? Na wanaingia katika msikiti wanakuwa dini gani?
Ndio. Waislamu.
Ina maana Yesu ni dini yake dini gani?
Muislamu.
Ah, bwana hapo na karibu kataa, inakataa kutoka. Hiyo inakataa kuingia. Sasa ikiwa Yesu alikuwa ni Muislamu na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Tumfuate Yesu.
Yesu. Very good. Ikiwa Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi nawe tuwe kina nani?
Waislamu.
Mimi tayari ni Muislamu, amebakia nani? Amebakia Peter, si ni kweli? Wasemaji wa Muislamu kama Bwana Yesu. Uko tayari?
Si uko tayari.
Hauko tayari? Andiko la mwisho nikukaribishie mwalimu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 7:21.
Ukitoa mwisho utakuwa umemaliza. Mathayo ngapi?
7:24.
7:24 Mathayo.
Inasemaje?
Anaitwa Mwalimu Saidi.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Mashaallah, jazakallahu khair, Mungu awabariki. Wakristo wangapi wamefika? Wakristo wako tuko muko? Asante sana nawaona. Kapande hii hakuna Wakristo, Wakristo pande hii. Bwana mnainua tu hivi pole pole. Wakristo pande hii. Hebu angalia Waislamu. Waislamu mkono juu, cheki. Wanaume wale. Na mimi pia ni wanaume. Wakristo mkono juu.
Namna hiyo, tusiogope dini zetu hizi. Si ni kweli ndugu yangu? Hizi ni dini zetu, hebu nisalimie. Bwana, tuogope dini zetu. Unaitwa nani?
Naitwa Sima.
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 Sima. Na wewe ndugu yangu?
Naitwa Kibe.
Kibe. Na wewe? Hujui jina yako?
Amesema Viki.
Haya, sawa. Umeniambia nani?
Kibe.
Kibe. Kibe, hebu nisalimie kidogo. Hebu msalimie ndugu yangu pale. Pita, usiende.
Unamwacha Peter.
Pita. Hebu nisomee hiyo andiko mwalimu, alafu nikupe.
7:24 ama 21.
7:24 ama 21. Kila asikiaye.
Inasema si kila mtu aniambie Bwana, oh. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya.
Pita. Pita, tulia, hebu sikia Biblia kwanza.
Ndugu yangu pita pande, pita.
Kibe aje pande nyingine. Kibe aje pande nyingine.
Pita. Anaweka hapa.
Aya, soma hiyo andiko.
Inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu anasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye akili. Mpe Pita. Pita, Yesu anasema kila mtu atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Very good, asante. Haya mwalimu, endelea 26.
Na asikie maneno, songa kidogo ndugu yangu.
Na kila asikiaye haya maneno yangu
Na kila asiyesikia, utaitwa tu. Na kila asiyesikia haya maneno yangu atafananishwa na mtu mpumbavu.
na kila na kila asikia haya maneno yangu na asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Asiyesikia.
Mpe Pita. Pita, kumbe usipofuata maneno ya Yesu, uyasikie Yesu aliingia msikitini, Yesu alivaa kanzu, Yesu alikuwa Muislamu kamili, ukose kufuata, utafananishwa na mtu mwenye.
Naam. Mpumbavu.
Je, wewe unachagua gani? Mwenye akili ama mpumbavu?
Mwenye akili.
Very good. Na kama unataka kuwa mwenye akili itabidi uwe dini gani?
Ya Kiislamu hapo.
Very good. Pita, unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Ndio, Mungu ni mmoja.
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
Ndio.
Wewe tayari ni Muislamu, ungependa jina gani?
Mie sio Muislamu.
Sawa. Pita, lakini si umeelewa?
Ndio, nimeelewa.
Pengine nisikukalie sana, nisikukalishe sana.
Ndio.
Kuna swali pengine ungependa kuuliza?
Mie sina swali.
Hauna swali, lakini umetoka hapo ukijua dini ya manabii ilikuwa dini gani?
Ya Kiyahudi. Ya Kiislamu ya.
Ya Kiislamu. Very good. Asante sana Peter, tunashukuru sana kwa muda wako. Kwa vile wewe ni driver na uko kazini, wacha tukuruhusu ili uendelee na kazi yako. Mpe mwalimu mic.
Asante.
Haya, mpatie Kibe mic.
Karibu, karibu Peter.
Peter, karibu sana. Nashukuru sana kwa muda wako, ubarikiwe sana. Akibe, umempa mic? Umeniambia Kibe, si ni kweli? Aya, Kibe, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo? Asante sana. Je, unasikiaje mafundisho yetu ya leo, mafundisho yetu? Yako poa kabisa. Kibe, niko na ndugu yangu ama amiru wangu anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa. Nataka akusalimie kidogo Ustadh Abubakar. Faliyatafadhal mashkura vijana wangu. Twendeni sasa mpumzike.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mungu itawale mioyoni mwenu. Bwana Kibe, hujambo? Lakini ningependa kipaza sauti upandishe juu kidogo, kwa maana sauti yako ni ndogo.
Sijambo. Sijambo.
Asante. Umesema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya? Wewe ni Mkatoliki. Asante. Hata wazazi wangu pia mimi ni Wakatoliki, dada zangu wote ni Wakatoliki. Yaani wazazi wangu kabla wakiwa hai walikuwa ni Wakatoliki. Wachana hiyo speaker ya kijana. Wacha kabisa utaangusha. Kwa hivyo uko na swali yote ya kuuliza kabla sijakuuliza lolote Bwana Peter? Bwana Peter, Bwana Kibe, una swali yote ambayo ungependa kuuliza?
Sasa sina jambo, sina swali.
Au una jambo? Mimi ningependa kidogo niweze kueleza kitu. Wakatoliki wana sala ya Maria. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Hiyo sala ya Maria unaweza kunisomea kidogo? Hata kwa Kiswahili, kwa Kikwenu ama kwa ile lugha mnatumia kwa Kiingereza?
Kwa kifupi wanaanzanga kama Maria Mtakatifu mama wa Mungu.
Wanasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Bwana
Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa, toa sauti hapo kidogo. Maria mtakatifu mama wa Mungu.
Mungu.
Swali linakuja, kati ya Mungu na Maria nani aliyeumba mwenzake?
Mungu.
Mungu. Sasa itakuwaje Mungu anamuumba Maria alafu Maria akawa mama wa Mungu? Itawezekana?
Hebu tutumie akili. Kitabu cha Wakorintho 4:16 nasema tumia akili kama ipasavyo, wala usitende dhambi. Unaona? Sasa bwana ndugu yangu, ukisema ya kwamba Maria ni mama ya Mungu utakuwa umemkosea Mungu, kwa maana Mungu hana mama. Unanipata? Kwa maana Mungu kazi yake ni kuumba, si ni kweli?
Ndio.
Ehe. Nakuja tena. Nakuja kwenye kanisa la Katoliki, kule kanisa la kwetu kule kulikuwa na St. Francis, St. Peters, lakini pale nje pale ukiangalia pale juu St. Peters pale juu kuna sanamu kubwa ya Maria amebeba mtoto mdogo namna hii. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Asante. Mpewe Kutoka 21 hadi 3. Kutoka 21 hadi 3, sawa?
Kutoka 21 21 hadi 3.
Hadi 3. Hadi Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Kutoka 21 hadi 3.
Aha. Yasemaje baba?
Nafika tu sasa mwalimu. 21 dogo tu hiyo miliona.
Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka inasemaje? Kwa maana hiyo vitabu wakati mwingine inasemaje? Endelea.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio. Katika nini? Maliza.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Teremka.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Mpe. Mungu anakataza sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Mungu akisema usiibe, ukaiba, ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Mungu akisema usichonge sanamu, ukachonga sanamu ukaweka katika nyumba ya ibada, ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Na nyinyi mmechonga sanamu ya Mariamu ukaweka ndani ya nyumba ya nini?
Ya Mungu.
Kwa hivyo ni nini? Ndugu yangu, kwa hivyo ni dhambi sio dhambi?
Ni dhambi.
Ala pia vile vile kanisani, pale kwenu kanisani mnakunywa damu ya Yesu. Ukweli ama uongo?
Huwa tunakunywanga.
Na mwili wa Yesu mnakula, si ni kweli? Hai. Sasa hebu niambie, umetembea Kabarnet ukapata kuna kefu ka hoteli kidogo, ukaingia ndani ukakaribishwa kwanza, ukaambiwa jamani, hapa tunakaribisha wageni. Kabla hujakaa chini kwanza kuna glasi ya damu ya mtu. Kidogo kuna sahani hapo ina nyama ya mtu. Utakaa hapo? Tumia mic, utakaa?
Siwezi kaa.
Lakini sasa unakula nyama ya Yesu na damu yake unakunywa. Sasa nikikuona katika glasi una nyama, katika bakuli una nyama ya Yesu na katika kikombe una damu ya Yesu, nikae hapo? Unaona tayari? Kuna watu wanakunywa damu za watu. Sasa wewe ukiwa unakunywa damu ya mwenzako Yesu, si ni hatari? Wacha tusikwende huko. Kwa maana pengine damu yenyewe ni mfano, mnaita church wine, si ni kweli?
Ndio.
Yaani kinywaji cha kanisani, si ni kweli? 9:20 Mwanzo, hebu soma hapo.
9 9:20 Mwanzo.
20 Mwanzo. Inasemaje?
Inasema hivi 9:20 Mwanzo.
Ndiyo.
Inasema 9:20 nafika.
Ndiyo.
Yeye aliachaye neno.
9:20 Mwanzo mwanangu.
Samahani, Biblia ndio imenichanganya. 9:20.
Unaona?
Naona mwalimu.
Hii unajua ni makosa kukaa na bibi mmoja na kuwa hatari.
Ala.
Hasa ongeza wa pili, wa tatu, wa nne unasikia raha.
Inshallah.
Angalau kumbukumbu ya kichwa inakuwa haraka haraka tu. Teremka.
Asante.
Ndio.
Inasema Nuhu akaanza mkulima.
Ndio. Nuhu akaanza kuwa Nuhu akaanza kuwa mkulima.
Akapanda mizabibu,
Nuhu alipanda mizabibu, akanywa divai, Mpe.
akanywa divai, akalewa.
Kumbe ukinywa divai unafanyaje ndugu yangu?
Nalewa.
Kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini? Mkinywa divai mnafanyaje?
Mnalewa.
Mnalewa. Kumbe kanisani kileo kwa lugha nyingine inaitwaje?
Ulevi.
Ulevi kwa lugha nyingine unaweza kuita nini?
Pombe.
Pombe. Kumbe nyinyi kanisani mnakunywa nini?
Pombe.
Mkinywa kanisani pombe, bao atakunywa nini? So mimi nakuuliza, kila kitu kina pahali pake. Kanisani ni kwa wacha Mungu, ama sehemu ya ibada ni sehemu ya wacha Mungu. Kule kwa baa ni sehemu ya watu wengine tofauti, wanakunywa kileo, si ni kweli?
Kweli.
Hebu nikuulize, hiyo nini? Hiyo divai unaweza pewa nyingi?
Kidogo.
Ukipewa nyingi?
Sijui.
Muulize pasta siku moja, mwambie mimi sitaki kidogo, niwekee glasi mzima. Uone kama atakupatia hapo.
Nakwambia utakuwa unatembea hivi, unakwenda huku, unarudi huku. Umekunywa pombe. Unasikia ndugu yangu? Sasa Mungu anasemaje? Mungu anakataza au Mungu anakubali? Qur'ani 5:90.
Qur'ani 5:90.
90. Unaona?
Naona kabisa.
Siku hizi ukikutana na vijana wengi anakwambia Paulo alisema kwamba kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Anajitetea na Biblia, amekunywa pombe amelewa, anajitetea kwamba unajua Paulo alisema kunywa kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Tumbo inakusumbua kila mara, unakunywa kidogo. Sasa kunywa kidogo, utamu inazidi, unakunywa nyingi. Hebu teremka.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, yani bimaana Waislamu, bila shaka kitu kinachoitwa ulevi, kamari
bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
teremka, teremka, ndiyo Mpe. Kumbe kunywa pombe, kucheza kamari, yani kubet, una bet, unaona hiyo yote ni uchafu, ni katika kazi ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Ndio Uislamu umekataza pombe ndugu yangu, sawa? Sasa mimi umesema ni kibeti ama ni?
Kibe.
Sasa kibeti, huyo ni imamu namuona hapo, ni imamu wetu, kiongozi unamuona?
Namuona.
Yeye anatembea hana gari. Utampata mchana anatembea kila pahali, unaona? Pasa anaweza tembea bila gari?
Hawezi.
Na kila Jumapili mnamtolea pasa sadaka, kweli ama si kweli?
Kweli.
Kidogo wewe kila siku unaambiwa toa fungu la 10, toa sadaka, mchungaji ananunua gari, si ni kweli?
Kweli.
Baada ya mchungaji kununua gari, wewe unatembea mguu. Wakati mwingine akipita anakumwagia maji shwa. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa unaona imamu tunakaa naye pale pamoja, huyu ni kiongozi, lakini mtu mkubwa sana amekaa pamoja na sisi. Unaona? Kwa hiyo mimi nakukaribisha katika Uislamu, dini ya manabii, dini ya watu wote. Na hivi karibuni pia tunafungua msikiti ndugu yangu. Karibu sana.
Sawa.
Unasemaje?
Nitaenda kuifikiria.
Usikirie, wakati ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Ushanipata ndugu yangu?
Nimepata.
Kuwa Muislamu si lazima nikuingize kwenye maji. Naweza kukuingiza kwenye maji bahati mbaya, ulikuwa na asma kidogo ukaanza kushikwa na pumu huko na shida ile sijui inhaler, sijui inatoa inhaler ama inatoa nini ile. Unaona? Si utakufa. Lakini sasa katika Uislamu ni kuamini kwa mdomo tu. Hebu sikia kitabu cha Rumi 10 mstari wa 10 hapo.
Warumi 10. Warumi
Mapasa ndio wanakuja saizi jamani. Wapi wa mwenzake? Anaitwa nani huyo? Bi what? Teremka.
Warumi. Warumi nafika mwalimu sahihi.
Inasemaje?
Inasema Warumi 10:10. Kwa maana kwa moyo mtu, acha nimsomee. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Asante. Mpe. Mtu huamini kwa moyo akapata haki, na kwa kinywa kukiri akapata wokovu. Sawa sawa. Kwa hivyo karibu sana, Uislamu ni free. Uislamu hatulipishi pesa ubatizo. Unajua zamani niliwacha kanisa kichuo kuna pesa ubatizo ni 600. Sijui kama ipanda siku hizi, unajua na serikali pia imetupeleka machwakada. Ukisema kwa jina la Baba 200, la Mwana 200, ingine inakuwa 400, Roho Mtakatifu 600. Sasa unabatizwa na 600 wakati huo zamani, sijui siku hizi namna gani. Pia kuna kadi ya ubatizo. Wakatoliki iko ama hakuna?
Iko.
Si unaona hiyo kadi ya ubatizo ni bure.
Si bure. Si bure.
Wewe mama anakupatia pale kadi ya kusilimu bure. Unasikia? Karibu, unasemaje? Kwanza ukisilimu unaitwa Ali. Ali jina zuri ama si zuri? Ama Hussein? Unapenda gani katika majina ya Kiislamu?
Ali.
Ali, unaona? Umkaribishe Ali rafiki yako, unaona? Sawa? Asante sana, karibu sana, jisikie nyumbani. Hatakulazimisha, kama uko tayari unasema tu, ama kama unaona utaniona kando niambie tu tuonane kando, ama tumalizie hapo juu ya meza.
Kuona kando.
Unaona kando? Haya, karibu sana. Asante sana. Sasa